Kwa kitu ambacho amekiposti Ruby kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kimeweza kudhihirisha kwamba this time around yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Mose Iyobo, dancer wa Diamond Platnumz, Kangsoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa sitaki nikucheleweshe sana. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Ruby ameposti picha ambayo inamuonesha Mose Iyobo akiwa ameshikwa na mwanamke fulani hivi ambaye haonekani sura, lakini amemshika kifua na akawa ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "Happy birthday Baba Kuki, nakupenda sana na unajua", na akawa amesindikiza na emoji ya love. Lakini mtu mzima Mose Iyobo akaona sio kesi wala sio dawa, akadondoka kwenye ukurasa wa Ruby na akamwekea makopa kopa, yani akamwekea love. Lakini Ruby akaja na yeye akamtag Mose Iyobo akaweka kopa akasema heart. Lakini Kalma Story kasema uzalendo umemshinda mtu. Huyu mwingine kasema chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota mpo kimeumana. Win TZ kasema nikikukamata na kupasua. Ruby kasema Win sinajificha. Huyu mwingine kasema hii mechi tunaomba tuende hadi extra, afa akawa ameweka emoji za kucheka. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kupita katika ukurasa wa mtu mzima Ruby. Lakini muda mchache baada ya posti hiyo, mwanadada Aunty Ezekiel akaona sio kesi wala sio dawa, na yeye akapita kwenye ukurasa wake wa Insta. Alichokifanya akaposti video ambayo inamuonesha yeye pamoja na mtoto wake na mume wake ambaye ni Kusah. Tunafahamu Kusah amezaa na Ruby na Aunty Ezekiel amezaa na Mose Iyobo. Kwa hiyo kuna exchange fulani ambayo imefanyika. Baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video akaandika hivi andazi, huyo mtoto wake Aunty Ezekiel anaonekana na kula andazi katika video hiyo. Akaandika andazi la Jasmine Afua, akawa ameweka emoji za kucheka, akasema napenda haya mambo. Sasa ulikuwa wapi na yeye siku zote, muda wa kuwapeleka watu mjini. Ndio kitu ambacho amekiposti, na Ruby akaamini kwamba hili ni dongo kwenda kwake, na Ruby akaona sio kesi, akarudi kwenye Instagram akaposti tena picha ya mtu mzima Mose Iyobo kama ile ile, na ameshikwa na mwanadada hivi kifuani na usoni, na baada ya kuwa ameiposti akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Ruby baada ya kuwa ameposti hiyo picha ameandika hivi. Ya mwanzo aliandika happy birthday Baba Kuki na kupenda sana, lakini ya pili kaandika hivi enjoy your day famous dancer, afa akawa ameweka emoji za love, lakini akaandika ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata, usijisifie una mbio, msifie na anaye kukimbiza, more money more life, afa akawa ameweka emoji ya rose. Baada ya kuwa ameposti hivyo mwanadada Ruby, na Mose Iyobo akaona sio kesi wala sio dawa aweze kuingilia vita hii, na Mose Iyobo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akaona bora amkomeshe Mama Kuki au mke wake wa zamani au mpenzi wake wa zamani, na si mwingine ni Aunty Ezekiel. Mose Iyobo akaposti tena picha nyingine kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika thanks for love mama, I am Ruby Africa, akamtag Ruby. Bana, watu wamedondoka kwenye comment. Mtu mmoja akasema hapa kuna jambo, huyu mwingine akasema kidogo kidogo anajulikana, huyu mwingine akasema uncle, huu mshale una maana gani? Akawa mtag Mose Iyobo. Huyu mwingine akaweka emoji za kucheka akasema tumekoma. Alafu huyu mwingine kaweka emoji fulani za kukimbia bana. Hivyo ndio vitu ambavyo vina trend this time around kupitia katika platform ya Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around kulipizana kisasi katika mahusiano ya kimapenzi, na tunafahamu this time around mtu mzima Ibra all the way from Konde Gang naye anazidi kukiwasha, anazidi kuwasha moto kwenda kwa mtu mzima Faima. Tunafahamu Ibra pamoja na Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini pia na Ibra kutokea Konde Gang, Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar. This time around wanazidi kujibizana. Yani tunafahamu kwamba mtu mzima Mose, I mean mtu mzima Ibra this time around inasemekana yuko katika kimahusiano, yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Faima, na baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeze na story hiyo. E bana, mimi najua una mtazamo wako katika hili, najua unaweza kung'omoa mambo, najua unaweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho kita happen. Je, hii ni sahihi kwa mtu mzima Mose Iyobo kutembea na mtu ambaye alishaye kutembea na mtu ambaye anatembea na mke wake?
Yaani tunafahamu kabisa kwamba Mose Iyobo amezaa na Aunty Ezekiel, mtoto anaitwa Cook, lakini hivyo hivyo Ruby amezaa na Kusah wana mtoto wao pia, lakini pia Kusah amezaa na Aunty Ezekiel. Sasa kinachotokea ni kwamba Mose Iyobo tena anataka azae na Ruby. E bana, ona itakuwa ni sahihi. Mimi nategemea na maoni yako, na hayo maoni utaweza kuyadropisha kupitia katika comment section, na ukishadropisha kila kitu kitaweza kwenda sawa. Shout out kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, tumekuwa tukiona comment zenu kupitia kwenye comment section. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Ruby pamoja na Kusah toka walivyoachana ilikuwa ni mwishoni mwa 2020. This time around wanaonekana kimziki wameweza kudrop. Ngoma yake ya mwisho Kusah kuiachia ilifahamika kama Mama Lao, moja kati ya ngoma ambazo Kusah anaonekana akimsifia mtu mzima Aunty Ezekiel, na imemaliza miezi 6 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu 700,000, imepata likes 11,000 na dislike 544, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Kusah ambayo ina subscribers 76,700, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini Ruby ngoma yake ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Na K, ngoma ambayo imemaliza miezi 6 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 244,000 kupitia katika mtandao wa YouTube, imepata likes 4,600 na dislike 113 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ruby ambayo ina subscribers 9,200. Kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako ni maoni, lakini kama wewe ni mgeni pia utaona maandishi hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, utaona bado ni mekundu. Ukiona na bado ni mekundu utafanya vipi? Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unakuwa unastahili kuzipata ambazo zinatokea ndani na nje ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzisanukia baadaye baadaye hivi na kusanua na kile chote ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Faima pamoja na mtu mzima Ibra wa Konde Gang. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako. Kumbuka kawaida yetu ilivyo, kisha dropisha maoni yako kwenye comment section, tunakujibu muda huo huo, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba comment yako tutailike, tutaiheart and all that, na kikubwa utusaidia kushare kwenye groups tofauti kazi zetu, ili mwisho wa siku tuweze kupata support ambayo kisha na kesho kutwa itatufanya sisi tunazidi ku unlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na nategemea na maoni yako kupitia katika ili kuona kwamba je, kitu ambacho amekifanya Mose Iyobo dancer wa Diamond Platnumz aka Young Soze Chibudichi Budenga pamoja na Ruby ni kitu sahihi? Utaweza kundropshia maoni yako, wewe unaliona vipi kama mtazamaji wangu? Halafu baadaye baadaye hivi tutazidi kuleta mijadala tofauti tofauti. Boom shakala.